Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japo mimi ni mgonjwa, lakini kwa kuwa ndio mwanzo kuhudhuria majlisi kama haya imenifurahisha, japo niseme maneno matatu manne hivi. Alhamdulillahi alladhi ghamara safwata ibadihi bilataifi takhsis tawlan wa imtinana wa alafa baina qulubihim faasbahu binicmatihi ikhwana wa nazaa alghilla fi sudurihim fadhallu fi dunya asdiqaa wa akhdana wa fi alakhirati rufaqaa wa khillana. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu qawlan wa fi'lan wa adlan wa ihsana. Amma ba'd, faqad qala Allah ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwana. Fanahnu almuslimin idha ittahadna tarakna min bina'i almajdi baba. Hakuna kitu kikubwa juu yetu Waislamu kuliko umoja, na umoja Mwenyezi Mungu ametusongeza na mitume ametusongeza na dunia mzima tunasongezwa kuwa ni wamoja katika kila kitu chetu. Leo tumeona umoja wetu wa Kiislamu, walillahi alhamd. Tulikuwa na maandamano sisi hapa si chini ya 24 au na 5, watoto wote wanashereheka kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeshereheka, na haya mambo ya kushereheka msidhanie kama si ibada. Maana ibada watu hawafahamu. Ibada ni kila kitu ambacho kwamba ukifanya utapata thawabu. Na bila shaka mambo yetu sisi haya tunayofanya yote ni ya thawabu moja kwa moja, tena yana dalili. Tukisema sisi tumetoka na zafa huku tunatembea, tuna dalili gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kuingia Madina alipokelewa kwa kuteremewa na kwa kusifiwa na kwa kupigwa matari, hali wakisema talaa albadru alaina min thaniyati alwida wajaba shukru alaina ma daa lillahi da. Tuna dalili ambayo kwamba huwezi kutuambia kinyume cha dalili. Dalili hii ya kucheza na kupokea na kufanya maandamano, tuna dalili. Tukija hapa, tukikaa hapa, tukiwakaribisha wageni, tuna dalili. Dalili gani? Afdalul amali, asante, bora ya amali kwa thawabu, itaamu taam, ni kuwafanyia watu chakula. Tuna dalili. Tukitoka hapa sisi tunakuja hapa tunasoma Qur'ani. Qur'ani haitaki dalili. Iqra'ul Qur'an fa innahu yatikum shafi'an yawm al-qiyama. Tuna dalili. Wewe unaopinga mambo haya, hebu tupe dalili moja ya mtume aliyosema tusifanye zafa, aliyosema tusisome Qur'ani, aliyosema tusifanye karamu. Tupe dalili moja tu ya hadithi. Sisi tukianza maulidi humswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hebu tupe dalili yako kutukataza kufanya mambo kama haya, huna. Sisi humsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Mtume mwenyewe amesema ana khiyarun min khiyarin min khiyari, amejisifu. Tuna dalili. Hebu tupe dalili yako tusimsifu Mtume. Tuambie hadithi yako ambayo kwamba unatuzibilia tusimsifu Mtume. Huna dalili.
Sisi tukiketi hapa baada ya kumsifu Mtume tunataja mazazi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tuna dalili. Alileta miujiza mingi. Sisi tukishereheka kwa kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa tutapata fadhila, tuna dalili kwa hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kija kazi ya Abu Lahab, alipokuja kwa Abu Lahab Thuwaiba kumpa habari Mtume, umezaliwa na mtoto mzuri sana. Pale pale ule Abi Lahab alimpa huru ule kijakazi chake aliyombashiri, na Mtume akasema, wewe Abu Lahab kila siku ya Jumatatu atahafifishiwa adhabu, atatolewa motoni kwa ajili ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi na huyu bwana alipokuwa yeye amepata fadhila hizi, hakupata fadhila hizi kwa kuswali wala kwa itikafu wala kwa kufunga, na yeye ni kafiri akapata fadhila hizi. Kefu sisi Waislamu ambao kwamba tunamsifu na sisi tunaswali na sisi tuna shahada, fadhila zetu mkubwa, lakini wewe bwana unaopinga huna dalili ya kutuambia tusimsherehekee mtume wetu Muhammad. Jaafar Tayyar aliporudi Habasha, alipokuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwambia ya Rasulullah, Mtume alimwambia ashbahtani khalqan wa khulqa, umenishabihi mimi umbo na tabia. Aliketi itikafu au alifunga kwa furaha yake au alisujudu? Aliinuka akacheza kwa mguu mmoja, furaha yake akacheza kwa mguu mmoja mbele ya Mtume. Tuna dalili yako iko ya kutukataza mambo kama haya? Alhamdulillah, dalili za mambo yetu ni wazi wazi, na wao wanatukataza, man ahdathana fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, hawajui kuifasiri haya mambo yana dalili. Na Imam Shafi anasema, wakituambia basi Mtume alikaa hapa akasema maulidi kapiga twari, Imam Shafi anasema watu wakikaa wakatanganya hadithi wakatanganya amali mbalimbali kwa mara moja, akachanganya amali hii na amali hii njema, maadamu haina tanakul inafuata. Tuna dalili. Leo huna dalili yoyote. Leo tunashukuru sana, kumshukuru Bwana Abubakar Beka na ndugu yake Bwana Umar kutufanyia mambo kama haya ambayo kwamba kwa hakika mimi naona ajabu sana itimai kama hizi watu mbalimbali, na yeye na ndugu yake na jamaa zake wakaweza kuwakusanya watu kama hawa. Bila shaka hawa ni watu wenye kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humuita Jibril, akisema ya Jibril, mimi nampenda fulani, wape habari malaika wote kama mimi nampenda fulani. Malaika wakaambiwa wote. Thumma yudhau lahu alqabul fil ardh, mtu ule huwekewa kabuli katika ardhi. Haya mambo si mambo madogo, na hawa watu waliofanya mambo wamepewa kabuli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru kama Salim bin Ahmad Bajaber anafanya shughuli kubwa kubwa za Mtume, kama Taha anafanya shughuli kubwa kubwa. Si mtu yoyote anaweza kufanya kama hawa, ni watu ambao kwamba wamepata bishara kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo ya siri kubwa kuweza kufanya mambo makubwa kama haya. Kwa hivyo tumeshukuru sana kuona mambo matukufu kama haya. Mwenyezi Mungu atayadumiza, Mwenyezi Mungu atawapa kheri wao na sisi wenye kuhudhuria. Tumefurahika sana. Inshallah umoja wetu huu uwe ni umoja wa dhati, tuwe na umoja katika mambo yetu yote, tusirudi nyuma, tuwe na umoja, tuungane. Mwenyezi Mungu atuondoshee magonjwa yetu tulionayo katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu awape uzima wagonjwa wetu wanaugua majumba yetu. Ya Rabbi, wenye hasara katika biashara zao waungeunge, waondoshee hasara zao. Wenye taabu katika biashara watengenezee taabu zao. Na hawa watu waliosimamia mambo kama haya wape kula la kheri litokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Basi sina zaidi, mmetabaruku, ingawa hali yangu mnaiona, mimi siwezi kusema hali ya umri wangu, na mimi mwenyewe nina maradhi maradhi, si mzima, lakini kwa shauku na kwa kufurahika kuona mambo kama haya nimesimama, japo nimesema maneno kidogo haya, inshallah yatangia katika nyoyo za binadamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.